Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mradi mpya ambao tumeanza kuujenga, ambao mradi huu ni mradi wa kupeleka maji Isyesye, Milimani pamoja na maeneo ya Ilemi pamoja na Gombe Kaskazini. Mradi huu una gharama ya shilingi milioni 663 na una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 5,433,000. Lakini mahitaji ya haya maeneo yote ambayo nimeyasema ya maji ni lita milioni 244. Kwa hiyo tutakuwa na maji ambayo yanabaki kama lita milioni 1 na point. Kazi ambazo tunakusudia kuzifanya kwenye mradi huu, ya kwanza ni kujenga hiki chanzo ambacho kwa lugha ya kitaalamu tunaita wia. Lakini kazi ya pili tunaenda kuiona ni kujenga tenki la kukusanyia maji pale chini. Lakini kazi ya tatu ni kujenga nyumba ya kusukuma mashine ambayo na yenyewe inaendelea, na kazi nyingine ni kulaza bomba kutoka hapa mpaka Isyesye urefu wa kilomita 5. Na kazi ya pili ni kufunga mashine kwenye nyumba ya mashine. Na mpaka sasa hivi kazi ambazo zimefanyika, wia imeshajengwa kwa asilimia 95, imeshakamilika. Sasa hivi wanaendelea kufanya finishing, lakini tenki limekamilika asilimia 98 na nyumba ya mashine imekamilika asilimia 95 na ulazaji wa bomba umekamilika asilimia 70, bado asilimia 30. Kwa sasa hivi Isyesye na maeneo hayo yote yanapata maji masaa 2, masaa 3 kwa kila siku na kwa mgawanyo. Lakini itaongeza upatikanaji wa maji, watu watapata maji masaa 24 na watapata kila siku kwa siku zote 7 na siku 30 zote kwa mwezi. Kwa hiyo tunategemea kwamba utakapokuwa umekamilika huu mradi kwa uzalishaji huo, tutaongeza mapato kwa mamlaka sio chini ya milioni 300, kwa sababu haya maeneo kwa sasa hivi tunakusanya kama milioni 55 mpaka milioni 60, lakini tunategemea kwamba maji haya yakishafika tutakusanya mapato kwenye maeneo haya milioni 300 na zaidi. Kwa hiyo huu ni mradi ambao ni mkubwa, lakini utaondoa tatizo la maji kwa watu wa jiji la Mbeya, maeneo ya Isyesye, Itezi pamoja na Gombe Kaskazini kwa asilimia 100. Baada ya kusema hayo, kuna changamoto mbalimbali kwenye mradi ambazo zinatokea, lakini hapa hatuna changamoto yoyote. Lakini fedha ambazo tunajenga hizo milioni 663 ni mapato yetu ya ndani. Hili ndio tenki mojawapo ambalo nimesema kwamba limeshajengwa na limekamilika asilimia 98. Hili tenki lina ukubwa wa cubic mita 50. Kwa hiyo maji yatakuwa yanatoka pale kwenye wia yanaingia humu, yakishaingia humu kwa njia ya mseleleko yanaingia kwenye nyumba hii ya mashine. Hii nyumba ya mashine ndio ambayo nimesema tumeshakamilisha asilimia 95. Kwa hiyo bado finishing ambayo ni plastering pamoja na kufanya wiring. Kwa hiyo yakitoka humu yanaenda kwenye nyumba ya mashine, mle ndio tutafunga mashine, ndio mashine itakuwa zinasukuma kupeleka Isyesye, Milimani, Isyesye, Ilemi, Itezi na Gombe Kaskazini. Maana ya kutengeneza environmental impact assessment report, impact zote ambazo zinaweza zikatokea, na hilo tulishalifanya, na kuna maeneo ambayo tuna expect after 20 years to come, kama sio 30 years to come, inaweza ika happen surface runoff ya maji ya mvua yakaingia kwenye haya maji.
Tutajenga ditch kwa ajili ya kukolekti hizo maji ya mvua yote ili kuyamwaga maeneo mengine. Kwa hiyo hilo lote tumeshaliangalia, na hiyo ditch kuna kwa mbele huku tutaijenga kwa ajili ya kukusanya hayo maji ya mvua ili yasije yakaingia kwenye haya maji ya spring, yasije yakaharibu ubora unaotakiwa. Hapa tuko kwenye mradi wa maji wa kupeleka maji milimani Isyesye ambao unatumia chanzo cha Mwashari. Na huu mradi ni mradi ambao tunajenga kwa mapato yetu ya ndani na tunajenga kwa kutumia wataalamu wa ndani kwa kutumia force account. Mradi huu gharama yake ni shilingi milioni 400 na kazi ambazo zimepangwa na zimefanyika, moja ni kujenga chanzo cha maji ambacho kiko kama kilomita 1.5 huko milimani ambacho kimeshakamilika kwa 100% na sasa hivi maji yanafika mpaka hapa. Kazi ya pili ni kujenga hii sehemu ya kufanyia matibabu ya maji. Maji haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanakuja na udongo mwingi kwa sababu huko milimani wanalima na kadha wa kadha, ambayo kitaalamu tunasema yanakuja na turbidity kubwa. Kwa hiyo lazima tufanye matibabu kabla hayajaenda kwa watumiaji. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunafanya matibabu ya aina mbili. Cha kwanza tutakuwa tunafanya matibabu ya kuondoa tope, ya pili tutakuwa tunafanya matibabu ya kuua wadudu. Sasa katika kuondoa tope kuna hizi unit mbili. Hii unit ya kwanza inaitwa floculator. Hii kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kuchanganya dawa kwa ajili ya kuondoa matope, ili sasa vile vipatiko vidogo vidogo vya matope ambavyo haviwezi kusetwa vyenyewe by gravity viweze kushikana na kuwa vikubwa. Kwa hiyo maji haya yatakuwa yanaingia hapa ambapo mnapaona hapa. Kwa hiyo yanaanza kuzunguka kwenye hizo buffers, hizo vinani
Naelewa.
yanaanza kuzunguka. Kwa hiyo yanazunguka mpaka yanafika pale mwisho. Yakishafika pale mwisho, dawa inakuwa imeshachanganyikana na tope limeshaanza kuseto. Sasa yakitoka hapo yanaenda pale kwenye sedimentation. Kazi ya pale sedimentation ni kuhakikisha kwamba matope yale yote sasa yaliyoungana kwa kutumia zile dawa yanaanguka chini yote. Yakishaanguka chini, maji yale ambayo ni masafi yanakuwa kule juu. Yakishakuwa juu yanakwenda kwenye ukuta ule ambao tutaenda kule, ndio yanaenda kwenye bomba la kule kwa ajili ya kwenda kwa wananchi. Na kazi hii imekamilika almost 95% kwa sababu tumeshaanza kuingiza maji, tumeshaingiza, tumetesti kwamba hali ikoje, na ndio maana sasa hivi wanaendelea kufanya finishing kwenye maeneo mbalimbali, ambayo finishing yake ni kufunga haya mabomba unakoona wanachimba huko, lakini pamoja na kujenga kitako kile kwa ajili ya kuweka tenki la kuwekea dawa zote za aina mbili. Na tunategemea kufikia tarehe 28 Februari tutakuwa tumeshafungua maji, maji yanakwenda kwa wananchi. Na mradi huu una uwezo wa kuzalisha kila siku lita milioni 1. Kwa hiyo tukiongeza lita milioni 1 kwa wananchi hao wote walioko huku milimani, tunategemea kuongeza makusanyo sio chini ya milioni 50. Kwa hiyo huu mradi una impact kubwa sana. Lakini miradi hii yote miwili na ule tulio utembelea utaongeza coverage kwa jiji la Mbeya kutoka jiji la Mbeya pamoja na Mbalizi kutoka 80% ya sasa hivi mpaka kufika 87%. Lakini pia utaongeza kwa watu wanaopata huduma ya maji kutoka 57% ya sasa hivi mpaka 65%. Kwa hiyo hii ni mipango ile ya muda mfupi. Kama mnavyojua wakurugenzi, tuna mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Mipango ya muda mfupi ni kujenga vimiradi vidogo vidogo hivi. Lakini mipango ya muda mrefu ni kujenga ule mradi wa Kiwira sasa wa kuleta maji Mbeya ambao utaondoa tatizo la maji kwa 100%. Wakati tunaendelea mipango ya muda mrefu hiyo, ndio maana tumeamua kujenga hii miradi midogo midogo ili iweze kupunguza tatizo la maji kwa sasa hivi, ili wananchi wasiweze kupata shida. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Asante mkurugenzi.
Na tunategemea kufikia tarehe 28 Februari tutakuwa tumeshafungua maji, maji yanakwenda kwa wananchi. Na mradi huu una uwezo wa kuzalisha kila siku lita milioni 1.
Kwa hiyo tukiongeza lita milioni 1 kwa wananchi hao wote walioko huku milimani, tunategemea kuongeza makusanyo sio chini ya milioni 50. Kwa hiyo huu mradi una impact kubwa sana. Lakini miradi hii yote miwili na ule tulio utembelea utaongeza coverage kwa jiji la Mbeya kutoka jiji la Mbeya pamoja na Mbalizi kutoka 80% ya sasa hivi mpaka kufika 87%. Lakini pia utaongeza kwa watu wanaopata huduma ya maji kutoka 57% ya sasa hivi mpaka 65%. Kwa hiyo hii ni mipango ile ya muda mfupi. Kama mnavyojua wakurugenzi, tuna mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Mipango ya muda mfupi ni kujenga vimiradi vidogo vidogo hivi. Lakini mipango ya muda mrefu ni kujenga ule mradi wa Kiwira sasa kwa kuleta maji Mbeya ambao utaondoa tatizo la maji kwa 100%. Wakati tunaendelea mipango ya muda mrefu hiyo, ndio maana tumeamua kujenga hii miradi midogo midogo ili iweze kupunguza tatizo la maji kwa sasa hivi, ili wananchi wasiweze kupata shida. Mimi naitwa Engineer Ndele Mengo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Ni kweli wananchi wanatakiwa walipe bili zao kwa wakati, na faida ya kulipa bili hizi kwa wakati ni kama tatu. Faida ya kwanza ni kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo inatoa huduma ya maji iweze kuwa endelevu. Iweze kuwa endelevu kwa namna gani? Iweze kuwa endelevu kwa sababu moja, ili maji yaweze kuwafikia wananchi, maji yanatakiwa yawe yametibiwa, na ili yaweze kutibiwa lazima kuwe na madawa, na ili kuwe na madawa lazima kuwe na fedha za kununulia madawa hayo, na fedha hizo zinatokana na nini? Zinatokana na huduma ya maji ambayo inakuwa imepelekwa kwa mwananchi. Lakini la tatu, ili maji hayo yaweze kuwafikia wananchi lazima yasukumwe na mashine kupelekwa kwenye matenki ili sasa yaweze kwenda kwa wananchi. Ili yaweze kusukumwa yanahitaji mashine. Mashine hizi zinatumia umeme. Umeme huu unanunuliwa kutoka TANESCO. Ili uweze kununua lazima uwe na fedha, na ili uwe na fedha lazima uwe umezipata kutoka kwenye mauzo ya maji. Lakini ya tatu ni ili sasa huduma iweze kupatikana inahitaji wataalamu. Wataalamu hawa ili waweze kufanya shughuli mbalimbali, kufanya matibabu ya maji, kusukuma maji, lakini pia kufanya ukarabati wa miundombinu ili maji yaweze kuwafikia wananchi. Na hao wataalamu lazima walipwe mishahara, na ili waweze kulipwa mishahara lazima kuwe na fedha. Ili tuwe na fedha lazima tuwe tumekusanya kutoka kwenye bili za maji. Kama mnavyojua, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya inajitegemea kwa 100% bila ruzuku aina yoyote. Kwa hiyo basi lazima walipwe mishahara ili waweze kufanya kazi. La mwisho kabisa, kuna maeneo ambayo hayajafikiwa na huduma, na haya maeneo lazima yafikiwe na huduma. Yanafikiweje na huduma? Lazima kujengwe miundombinu mingine. Ili tuweze kujenga miundombinu lazima tuwe na fedha. Ili tuwe na fedha lazima tuwe tumekusanya kutoka kwenye mauzo ya bili kutoka kwa wananchi. Hivyo basi fedha hizi sasa tukishazikusanya ndio hizi ambazo tunajenga miradi hii mingine, kama huu mradi wa Isyesye Milimani ambao tunaujenga kwa shilingi milioni 400, na ule ambao tumetoka kule Nzovwe tunaujenga kwa shilingi milioni 663, lakini kuna mradi wa Mbalizi ambao tumejenga kwa shilingi bilioni 3 milioni 345, lakini pia kuna mradi wa kule Itezi Milimani tumejenga kwa milioni 210, na kuna mradi mwingine ule wa Itende kupeleka maji kata ya Itende tumejenga kwa shilingi milioni 200. Na sasa hivi tunatarajia kuanza kujenga mradi wa kutoa maji kutoka Mto Kiwira. Sasa ili tuweze kujenga mradi ule tunahitaji fedha, na fedha lazima zitokane na mauzo ya maji. Ya miradi yote ambayo tunaitekeleza, miradi yote kwa ujumla wake imekamilika kwa 95%, bado 5% tu. Kwa mfano mradi wa Mbalizi umekamilika 100%, mradi wa Itezi umekamilika kwa 100%, mradi wa Itende umekamilika kwa 100%, mradi wa Nzovwe Isyesye umekamilika kwa 95%, lakini mradi wa Isyesye Mwashali Milimani umekamilika kwa 93%. Kwa hiyo overall miradi yote imekamilika kwa 95% na Gharama zake zote ni zaidi ya bilioni 4.2, ambayo zote hizi fedha ni mapato ya ndani ambayo yanatokana na bili za uuzaji wa maji.
Mimi naitwa Said Salimini, mjumbe wa bodi. Ukweli ni kwamba miradi mingi ya Mbeya UWASA inafanyika kwa fedha za ndani, na hii fedha za ndani zinapatikana kwa kutokana na makusanyo mazuri. Watendaji wanakusanya fedha, hawafanyi ubadhirifu hakuna, na fedha chache zinazopatikana zinatumiwa kwa uangalifu mkubwa, maana hakuna ufujaji. Na ndio maana utakuta mradi huu, kuna miradi mingine tulikwenda last time na ule mradi tuliyetoka, yote hii inatumia fedha za ndani, na ndio serikali yetu inataka hivyo, kwa sababu kama taasisi inaanzishwa, kwa nini isijitegemee na yenyewe inafanya biashara? Kwa sababu sisi pamoja na kutoa huduma, lakini tunapata pesa. Sasa zile pesa lazima zitumike tena katika development ya miradi mingine, na mimi naamini serikali inatuunga mkono kwa 100% kwa kujitegemea katika shughuli hizi, na ndio siasa ya nchi vile vile.
Ni swali zuri, ndugu mwandishi wa habari. Ni kweli tunaelekea wiki ya maji wiki ijayo, lakini swala kubwa hasa ni kuhifadhi vyanzo vya maji katika maeneo yetu. Kila mtu anajua kwamba maji ni uhai, na sifikiri kwamba kuna eneo ambalo wanaweza wakasema tayari wameshajitosheleza kwa kuwa na maji safi na maji ya kutosha nchini hapa. Kwa hiyo wananchi wanapaswa kuendelea kuvitunza vyanzo vya maji kufa na kupona kila mwaka, kila mwaka. Ajenda hii ni ya kudumu, wala si ajenda ya muda mfupi, na si ajenda ya mtu mmoja, ni ajenda ya kila mtu. Kwa hiyo kila mtu alipo, kila mtu anapoishi, kila kiumbe kilichopo lazima kijue kwamba mazingira anayoishi lazima yawe protected. Na yawe protected kwa nini? Kwa sababu tunaendelea kuishi. So mpaka sasa wananchi wa mkoa wa Mbeya, na hususan tunazungumzia jiji la Mbeya kwa sababu leo tunatembelea miradi ya jiji la Mbeya na kuona namna gani vyanzo vyetu vilivyohifadhiwa na miradi mingine yoyote ile ambayo tumeiangalia. Ukweli ni kwamba wananchi wamejitahidi katika vyanzo vyote ambavyo tumeviangalia, na kama mwana mazingira na ni mdau wa mazingira, ningependa kutoa wito kwa wananchi wenzangu kwamba wasione kwamba swala la mazingira ni jambo la kupuuza. Kwa hakika tusipojali mazingira, tusipojali kupanda miti rafiki kwa mazingira, tutakuja kuuawa sisi wenyewe.
Sisi wiki hii tuko kwenye vikao vya robo ya pili ya kazi ya utekelezaji wa kazi za mamlaka, na ni utaratibu wetu kabla hatujaingia kwenye vikao, kwa sababu kule kuna ripoti mbalimbali za miradi, huwa tunapendelea tukaone kwanza hiyo miradi, kitu ambacho kinatusaidia kuunganisha tulichokiona na ripoti za ofisini. Hiyo ndiyo madhumuni makubwa ya kutembelea hii miradi. Na tulichokiona kwa kweli ni kitu ambacho kinafurahisha, kwa sababu tulichokiona na kilichoandikwa kwenye makabrasha ni kama vinawiana. Na kwa kuwa wakati huu mradi unaanza pia tuliutembelea, walituambia mwezi wa pili utakamilika. Na kitu tunachokiona ni kweli wanaelekea kwenye kukamilisha. Na pia ni furaha yetu kwamba mahitaji ya eneo hili la Isyesye ambako kulikuwa na shida ya maji, angalau kufikia mwezi wa tatu mwanzoni nadhani wataanza kupata maji kwenye mabomba. Lakini na sisi pia tunategemea mapato kwa ajili ya kuendeleza miradi mingine.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.